Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah subhana, pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama kwa utukufu wake subhanahu wa ta'ala, leo nakuletea kitu kinachoitwa dua ala dhalim. Duau ala dhalim, dua ya kumwombea mwenye aliyedhulumu, dua ya kumwombea aliyekudhulumu. Hii ni dua ya kumwombea mabaya, ya kumwombea mabaya aliyekudhulumu, kwamba na yeye aonje uchungu kama uchungu uliopata wewe baada ya kuwa umedhulumiwa na kuondokewa na mali yako au na kitu chako. Isikilize hii. Hii dua iko hivi, na nakufikishia hii ni siri nzito kabisa kabisa kabisa, na naamini kama na wewe umepatwa na tatizo hilo, basi itumie dua hii, wallahi tallahi billahi unaenda kufanikiwa. Sawa? Utaratibu kwa hivi kwamba unapokuwa umepatwa na shida na tatizo kubwa la kudhulumiwa, sasa na wewe unataka ulipize kisasi cha kudhulumiwa, unataka urudishe ile jambo lako liweze kurudi au mali yako iweze kurudi katika hali za namna hiyo. Tunasema hivi, winda machomozo ya mwezi, fuatilia siku mpaka unajua kwamba leo ni tarehe 1. Kama ni tarehe 1, leo mwezi unachomoza, sawa? Ikisha uwinde ule mwezi, ujaliwe, yani na Mwenyezi Mungu akujalie uone kwamba mwezi ule pale, sawa? Mwezi utakapouona ukiwa umechomoza ule, na eneo hili wakati wa kufanya hii dua, jitahidi uwe nje kidogo ya mji ambapo kutakuwa hakuna makelele kelele kama hivi hapa tulipo, katika hali za namna hiyo, lakini winda machomozo ya mwezi ukiwa kama kijijini au kama kwenye shambani hivi, sehemu kumetulia vizuri kabisa yani. Au sehemu yako unajua kwamba hapa pana utulivu katika hali ya namna hiyo. Kisha ukishauona ule mwezi ndio ule pale umechomoza, sema maneno haya yafuatayo ukiwa umesimama. Sema maneno haya yafuatayo ukiwa umesimama, na wakati huo unautazama ule mwezi moja kwa moja. Sema maneno haya yafuatayo. Utasema aya hii inayopatikana katika suratul, asema katika suratul Baqara, inapatikana katika suratu al-Baqara. Haya maneno utasema wakati huo mwezi unautazama, sawa? Utasema hivi: ayawaddu ahadukum an takuna lahul jannatun min nakhilin wa i'nabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli thamarati wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriya du'afa'un fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat. Utaishia hapo, fahtaraqat, hapo ndipo utakapoishia. Aya hii inapatikana katika Suratul Baqara, ni aya ya 266, sawa? Kisha ukishasema hayo maneno sasa utageuka, mathalan kule ulikoelekea ambako ndio magharibi, machomozo mwezi, sawa? Nyumba au nyumbani kwa yule mdhulumu wako, labda ni kusini kwako, ni pale uliposimama, yeye anakuwa upande wa kusini. Kwa sasa utageuka kuelekea kule kusini ambako yeye ndiko anakopatikana, ndio makazi yake yalipo. Unajenga dira kabisa ya akili kwamba hapa nimelenga nyumbani kwake.
Katika hali ya namna hiyo. Au kama ni upande wa mashariki utageuka kwenda kuangalia upande wa mashariki ambako yeye ndiye yupo. Sawa? Au kama ni kaskazini utaelekea, baada ya kutoka pale upande wa magharibi ulikoelekea mwezi, utaelekea upande wa kaskazini. Sawa? Baada ya kuelekea kaskazini utayarudia tena haya maneno kwa mara nyingine. Sawa? Utarudia haya maneno kwa mara nyingine, utasema hivi: ayawaddu ahadukum an takuna lahu aljannatu min nakhili wa i'nabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli thamarati wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afaa fa asabaha i'sarun fihi naru fahtaraqat. Kisha ukishafika hapo kwenye hiyo aya ukaishia fahtaraqat, sasa utakuwa unajielekeza kule kule ambako yeye ndio yupo sasa. Wakati huu umejielekeza kule ambako yeye yupo, ambao ndio umemwelekea. Kisha utasema hivi fahtarakat, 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 mara hizo mara tatu. Kisha baada ya kusema hayo maneno utasema hivi Allahumma. Sasa ndio dua yenyewe unamalizia sasa kwa kusema Allahumma tammihi bilbalai tamma, wa ghammihi bilghimai ghamma, warmihi bihijarati min sijil watairi kalababil ya ali ya azim. Kisha baada ya hapo utamshukuru Allah tabaraka wa taala. Huo ni usiku wa kwanza wa machomozo ya mwezi. Siku ya pili ambayo itakuwa ni tarehe ya pili, uwinde tena mwezi pale utakapochomoza tu, chomozo yake ya kwanza wa usiku wake wa saa moja yake ile, utasimama tena utasema maneno haya haya, utaratibu ule ule. Kisha baada ya usiku ule kuisha, utakuja usiku wa pili, ambayo itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi, nayo utauelekea mwezi na kusema. Kisha baada ya hapo utaelekea upande ambapo yeye anakopatikana katika hali za namna hiyo. Maana yake ndani ya siku hizo, siku tatu mfululizo, wallahi tallahi billahi, utaona majibu makubwa sana yake Allah tabaraka wa taala. Kisha mwanachuoni wakatufundisha wakasema hivi, ikiwa kama siku hizi tatu hujapata majibu yoyote, basi huu mwezi achana nao, subiria mwezi mwingine ukija. Ukianza ile tarehe yake moja, winda tarehe moja machomozo ya mwezi, kisha fanya utaratibu kama jinsi ulivyofanya utaratibu wa mwezi uliopita, kwa utaratibu kama ule. Kisha siku mwezi wa kwanza, mwezi pili, mwezi tatu. Na kama hukuona, basi mwezi wa tatu unaofuata fuata utaratibu kama huo. Haitopita hii miezi mitatu yote kukosa majibu. Wallahi tallahi billahi, haya tulishakwisha kuyafanya na wallahi tumeona majibu makubwa sana. Kuna mtu ambaye alikuja kupatwa maradhi mazito, alipata stroke, yani kila kiungo chake kilipoteza mawasiliano kwa sababu ya jeuri na kiburi cha mali zake, kiburi cha uwezo wake, kiburi cha cheo chake, kiburi sijui cha nguvu zake, kiburi sijui cha wapambe wanaomzunguka. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna cha upambe wala cha nini, bali majibu yaliweza kupatikana, na yule mtu aliteketea katika hali ya namna hiyo. Mdomo imekwenda upande, macho yamepinda kama ni malienge, hili linatazama huku, linatazama kule, miguu hii ilipooza kabisa, mikono yani ikawa ni mtu tu wa kulala tu namna hii, yani hata kuongea, yani ilikuwa ni mtihani sana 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 ule mkuta. Lakini yote haya ni majibu yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa wale wenye kupenda kudhulumu. Inshallah ni kuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.